Mambo vipi ndugu zangu watazamaji wa filamu za Adery Masta, hususani tamthilia Mwanangu ambayo inaendelea hivi sasa. Tumekuwa kimya kwa takriban wiki sasa tangu tumeachia Mwanangu episode ya 34.
Muhuri wa kichawi. Mgeuze paka huyo mwanamke aliyepo pembeni yangu. Wewe nani?
Hatujatoa mwendelezo, yani episode ya 35 na kuendelea, na watu wengi wamekuwa wakitutafuta, kutupigia simu, kutuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimetufanya tumechelewa. Ndio maana nikaona nisikae kimya, nije hapa ndugu zangu kuwapa taarifa ya kinachoendelea nyuma ya pazia. Sio kupenda kwetu, bali ni changamoto za hapa na pale, na ni kwamba tumepoteza baadhi ya vifaa muhimu katika production, na ndio maana tumesimama kwa muda. Kamera zimeibiwa, tulikuwa na kamera mbili zimeibiwa na vifaa vingine vingine ambavyo vinatumika katika production. Kwa hiyo hicho ndio kilichotufanya mpaka tukawa tumesimama kwa muda, kwa sababu wiki sasa hatujafanya kazi, lakini napambana kuhakikisha kwamba ndani ya wiki hii tunanunua vifaa vingine, na kuanzia wiki ijayo basi tutaanza kutoa mwendelezo wa tamthilia ya Mwanangu. Lakini pia nikuombe kitu kimoja kwamba ndani ya episode ya 35 na kuendelea tutakuja kivingine kabisa. Tutakuja kivingine, kuna mabadiliko makubwa ambayo utayaona, ladha itaongezeka, burudani itaongezeka, lakini pia mafunzo yataongezeka. Lakini pia kikubwa zaidi, nimewaandalieni surprise. Kuna wahusika wengine ambao walikuwa hawajaonekana tangia mwanzo na mlikuwa mkiwaulizia sana, mtaanza kuwaona kuanzia episode ya 35 na kuendelea. Kwa hiyo nakusii, utakapoona episode ya 35 imetoka, tafadhali usikose kuitazama kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo tumekuandalia mle ndani. Asanteni sana na naombeni muendelee kutuvumilia kwa sababu sio kupenda kwetu, ni changamoto za hapa na pale, na naombeni muendelee kuzitazama filamu zetu kwa ajili ya kupata ladha kamili, burudani pamoja na mafunzo kupitia filamu za Adery Masta. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni.